Alif, B, T, F, Jim, H, Kha, Dal, Dhal, Ra, Z, Sin, Shin, Sad, Dad, Ta, Ba, Aini, Ghain, Fe, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam Alif, Hamza, Ye.
Naam, kama ambavyo tumeona ambavyo zinatamkwa herufi hizi za Kiarabu. Ndugu mpenzi mtazamaji, unapaswa kusoma kwa kurudia rudia mpaka utakavyokuwa umezikariri namna zinavyotamkwa, namna matokeo yake ya herufi zinavyotoka katika mdomo wako. Ziko baadhi ya herufi ambazo zinafanana au zinakaribiana matamshi. Herufi kwa mfano zinazotoka katika mfumo wa koo. Herufi hizo ni kama herufi ha, kha na he. Ha, kha na he. Hizi ni herufi ambazo zinatoka katika mfumo wa koo. Lakini pia kadhalika herufi hii inatamkwa hamza. Hamza. Watu wengi husema ni amza, lakini hutamkwa hamza. Utakuja kuona japokuwa inatamkwa hamza, lakini matumizi yake yatakuja kuwa ni katika a badala ya ha. Baada ya kutazama herufi hizi ambazo zinafanana, ambazo ni ha, kha na he, ambazo zinakaribiana matokeo yake, yani ziko katika mfumo mmoja wa koo, pia ziko herufi zingine ambazo herufi hizi pia zina ukaribu. Kama mtu atakuwa hayupo sawasawa katika maumbile yake ya ulimi na meno, basi anaweza akashindwa kuyatamka, au kutokana na zile lugha zetu za asili akawa anashindwa kutamka herufi hizo. Herufi hizo ambazo zinakaribiana ni hizi zifuatazo pia: herufi fe, herufi fe, lakini pia herufi shin. Kuna wengine badala ya kusema kwa kuuma ulimi huachia fe, wenyewe sema she. Tunaona makabila mengi yanashindwa baadhi ya herufi kama hizi, au kama mtu amebomoka baadhi ya meno yake. Fe, shin, fe na shin. Lakini pia ziko herufi ambazo zinakurubiana kama ambavyo nimesema, herufi badi na herufi ba. Herufi badi pamoja na herufi ba. Hii badi ni nzito, inatoka katika magego. Herufi badi inatoka katika magego. Badi ni herufi nzito, lakini hii ni nyepesi. Ba inatoka hapa baina ya ulimi na pala la mdomo juu. Ba, ba, ba. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa mfano watu wengi utaona akiwa anasoma Qur'ani, kwa mfano Surat al-Fatiha, unaweza ukamsikia mtu anasema wala dha, wala dhalin, wala dhalin, anatumia dha hii na inakuwa ni makosa. Hii ni nyepesi kuliko hii. Yenye kutumika katika Surat al-Fatiha ni hii nzito, wala dha, wala dha, wala dha. Mnaona huko eh? Wala dha, wala dhalin. Hii ni dhali, hii ni dha. Tuko pamoja eh? Lakini ziko herufi nyingine pia kama te na ta. Te na ta. Te na ta. Te ni nyepesi, ta ni nzito. Utaona baadhi ya makabila t huitamka kama ta. Mtu anasema mtoto, mtoto anatumia ta, sawa eh? Lakini ni mtoto kwa t. Hii ni t, halafu hii ni ta. Kwa lugha ya Kizungu au ya Kiswahili wao hawana hii herufi ta, wao wana t. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh?
Lakini pia kuna herufi zinazokurubiana kama vile qafu, qa, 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 qafu na kaf, qaf na kafu, qaf na kafu. Qaf inatoka huku juu kabisa, qa, qaf, qaf. Hebu tamkeni qaf, qaf. Alafu hii tunatamka kafu, kafu, yani k. Namba check. K. Tuko pamoja eh? Kule katika lugha ya Kiswahili tunaitamka kama K. Lakini pia nitazipambanua, nitazichanganua, tutaona mbeleni baada ya maelezo haya. Pia zipo herufi pia kama herufi aini na ghaini. Ain na ghaini. Aini inatoka katikati ya koo. Aini, alafu hii hapa ni ghaini inatoka juu ya koo. Gha. Tuko pamoja? Kuna aini alafu kuna ghaini. Tuko pamoja?
Ndio.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Hizi ni baadhi ya herufi ambazo zinasumbua pia au zinakurubiana. Herufi nyingine ni sini na swadi. Sini na swadi. Sini alafu swadi. Sini swadi. Katika baadhi ya herufi unaweza ukasikia mtu anasema sirata kwa sini, sirata kwa esi, si. Lakini swadi haiandikiki katika lugha ya Kiswahili. Swadi, swadi, swadi. Yaani ipo kati karibu na sh, karibu na shi na si. Katikati yake hapo tunaitamka swadi, swadi, swadi. Tamkeni swadi.
Swali.
Swadi.
Swali.
Swadi.
Swali.
Ila si, sirata, sirata, si, sirata kwa swadi, sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukachanganua kwa uchache namna ambavyo unapaswa kuzifahamu herufi hizi za Kiarabu ambazo ndizo alfabeti zao. Tukisema alfabeti kwa Kiswahili tunajua tumesema ni zile A, B, C, D, E, F, G au A, B, C, D, E, F, G, M, zile mnajua zile mpaka Z. Sawa eh? Kwa hiyo kwa Waarabu A, B, C, D zao ndio Alif, B, T, F, J, H mpaka Y, kama ambavyo tutaona ikirudiwa rudiwa katika somo letu hapo katika skrini yako. Baada ya hapo tutaweza kuona baadhi ya namna ambavyo tunaweza tukaziona zile herufi ambazo tulisema zimeunda herufi 30 na hali ya kuwa zenyewe ukiziondosha pale unaweza ukapata pungufu ya 30. Herufi hizo ni zipi? Herufi hizo ni herufi mbili. Ni herufi hii hapa pamoja na herufi hii hapa. Tukisema baada ya he, tukisema lam alifu. Lam alifu ni muunganiko wa herufi ngapi? Mbili. Muunganiko wa herufi ngapi?
Mbili.
Mbili. Yani lamu ambayo tumekwisha kuisoma ni hii hapa na alifu ambayo ndio hii hapa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tukisema tunafuta hapa, maana yake tutapunguza kutoka katika 30 zinakuwa ngapi? 29. Sawa? Lakini kuna herufi ambayo hii haijajirudia lakini hufanya kazi moja na herufi nyingine. Herufi yenyewe ni hamza. Hamza inatamkwa hamza, lakini hamza inafanya kazi moja na alifu. Tuko pamoja? Hamza inafanya kazi moja na alifu, japokuwa ni herufi mbili tofauti katika kuandikwa kwake na kutamkwa kwake. Kutamkwa tunatamka hamza na hii tunatamka alif. Tuko pamoja watoto wazuri? Tuko pamoja?
Ndio.
Namna ndugu mtazamaji, kadhalika nafikiri tuko pamoja juu ya hilo. Hii ndio hatua yetu ya kwanza ya namna ya kusoma lugha ya Kiarabu. Sasa nitasomesha alafu kisha utafuatiza. Unaweza kuirudisha nyuma hii video yako kwa ajili ya kusoma, kukariri namna ambavyo zinatamkwa herufi hizi. Na unapokuwa na kitabu chako au juzuu yako ukasoma ukafatiza kwa kurudia rudia, bila shaka utafahamu, alafu kisha tutakwenda katika somo la pili.